Polepole wa katiba mpya, wa katiba ya Warioba,
Ndio.
Polepole wa Magufuli na huyu Polepole wa Samia, huyu mtu tunaweza ikasema kwamba ana tatizo kubwa la akili, kwamba huyu mtu actually Polepole amekuwa sehemu kubwa ya kuua demokrasi Tanzania.
Ndio.
Yaani kama kuna mtu alitumika na Magufuli kuua demokrasia ni Polepole na Bashiru.
Yeah.
Maria, sijui kama unafahamu, walishaanza wakati Rais Magufuli yupo, wakina Bashiru walishaanza darasa na Polepole la kitu kinaitwa modern socialism, wanajiita macomrade.
Ndio.
Kwa walishaanza kuwa wana wa indoctrine watu philosophy na thinking ya kuleta
Ujamaa.
ujamaa. Huyu mtu alikuwa sehemu hiyo. Sasa ukiona kijana ambaye sijui kama anaweza wakawa na hiyo strategy, yani maana yake ni kwamba kama Magufuli asingefariki, Tanzania ilikuwa inakwenda kwenye laini ya China 100%, 100%. Na hao watu walikuwa wanafanya hilo darasa. Huyu ameshiriki kununuku, wameshiriki kusejuzi madiwani nchi nzima, wametafuta madiwani, wabunge wa, actually, mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza akatumia position yake na kelele zake kununua ama kuua demokrasia, huyu mtu sio wa kukaribishwa leo ama kesho.
Hatari. Ndio. Ndio.
Huyu mtu anatakiwa awe observed kama mtu mkatili kabisa ambaye ameshawahi kuishi duniani. Wale watu walikuwa wanaishi kama miungu.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa ni katibu mwenezi, mpayukaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini ulikuwa ukutana naye mikoani unamuona yuko ana motorcade ya polisi, ya RPC, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Actually nchi ilikuwa imefika pabaya, na ni Maria, hawa watu wameishi hiyo ego kwa waka intimidate society, society ikaingia fear, watu waka compromise, wakaachana mambo ya siasa, wakaenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wengine wakaenda kucompromise.
Ndio.
Nchi nzima ikawa ina wasemaji, waimbaji, waimbaji, Magufuli, Magufuli. Hawa vijana ndio wamefanya hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo Polepole ameua. Actually sio kwamba alikuwa mropokaji. Yaani watu wasione, yani watu unajua tunapima mambo kirahisi. Hakuwa mropokaji. Huyu mtu ameshiriki kuua
Alikuwa strategic. Yeah.
ya kuua force, yani kuua maisha. Yani hawa watu walikuwa wanaita watu, kwa mfano Makonda alikuwa ni regional commissioner huyu, akaita press conference
Ndio. Ndio.
akataja mapapa 100 wa madawa kulevya.
Nakumbuka vizuri.
Hebu imagine, akamtaja mpaka mwenyekiti Mbowe. Hebu niambie Maria, umejenga reputation yako miaka yote hiyo, alafu mtu leo anakuja na kubrand wewe ni drugs cartel, na ikishaenda wewe ni drugs cartel, CIA wanachukua jina, KGB wanachukua jina, Scotland Yard wanachukua jina.
Nakumbuka. Na inaandikwa kwenye media zote.
Unashuka airport, unafika airport unashuka, monitoring yako bila wewe kujua inakuwa ni tofauti na watu wengine.
Ndio.
Huyu mtu ameharibu hoteli unaofikia wanajua na wanakuwa na kutaili. Kwa maisha yako duniani yanakuwa tena hayana privacy, kwa sababu kuna mpumbavu mmoja aliamini anaweza kila kitu, aliita vyombo vya habari na akataja hao watu wanahusika na madawa ya kulevya.
Ndio.
Swali, Makonda alishawahi kumfunga nani hata hao waliowapima mikojo? Sasa hawa ndo akina Polepole, hawa ndo akina Polepole.
Ndio.
Sasa Polepole, vijana kama hawa wanahitaji adhabu ya kuwa isolated, ili tujenge utamaduni ya kwamba yani hatuwezi kuwa na utamaduni wa kijinga, una abuse human rights, unafanya hivi unafanya hivi, alafu unaenda unakosa maslahi. Hivi angekuwa ni katibu mwenezi wa CCM leo angeongea hivyo?
Asingeongea na ndio watu wanasema
Akiwa deputy minister leo ataongea hivyo?
hawezi.
Hawezi kuongea hivyo. Yaani huwezi kuwa wewe umeharibu maisha ya watu, umetukana watu, umezalisha watu. Kipindi kile ukimwona ma statement yake, hili VX li nini, li kilimo kwanza hili hivi na hivi, alikuwa akienda mahali akiongea na abuse watu, anatukana watu, anadhalilisha watu, ana kila mahali alikuwa anatishia.
Ndio.
Hawa watu wanatakiwa wawe isolated, ili unajua, kwa mfano hizi nchi zilizoendelea kuna aina fulani ya abuse of human right, ukionyesha huo mtaa unaokaa kwanza utahama.
Yani watu wanakuwaga na hasira na watakuonyesha kwamba we don't accept you. Na isolation sio lazima apondwe mawe, ni kumpuuza vibaya sana. Yaani huyu mtu ni mtu anakwenda hotelini, anakaa kwenye kiti ambacho amekukuta, unachukua chakula take away. Hawa vijana wa CCM wasipofanyiwa isolation ya matendo yao, tutaendelea kuzalisha taifa la watu wanafiki ambao wanaumiza watu, alafu anasema simply I'll come and just make a propaganda story.